Mambo mambo. Kwa ule jamaa aliniuliza swali ya nini ina happen Dubai, Satwa, pale kwa Instagram. Mostly niko na messages mingi sana. I don't really get time to reply. I think since 2021 si replying messages. And so ika happen hii swali nikaiona twice. Then akauliza one of my friends and akanitext pale WhatsApp kuuliza nini ili happen pale Satwa, kuna jamaa fulani alikufa hapa. As we speak now niko Satwa na if I'm not wrong, maybe the other side, but niko Satwa. Mi kuja Satwa every week kwa sababu hapa ndo mi pigwa haircut hapa na jamaa Mgana. So to be honest sijui, wacha nikujibu kwa video. I'm sorry usiku text back. Sijui nini will happen kwa sababu I think mi ni siendi nje sana. Job, home, job, home, family, so sipati time sana ya kujua nini zinaendelea hapa Dubai. And but hii story, after nimepata hii swali nikaulize ulizie hivi until nikaambiliwa hiyo place, na hiyo place naijua vizuri kwa sababu mimi nikuja hapa kitambo sana. It's so sad that yeah, kuna jamaa alikufa na yeah, sad sana. Okay, according to vile niliambiwa, this guy alienda huku mostly Deira, Satwa, inaitwaje ile area ingine, maybe Sabkha huko. Every restaurant unapata wako na terrace hapa nje, so watu huwa wanaenda wanakulia hapo hapo nje, watu wanakulia nje, but sahii ni summer, yani joto mingi, humidity iko, I don't know, it's extreme. Na joto ni joto kali sana sana, ina kudrain to the lowest. So according to vile niliambiwa, this guy hakuwa na feel poa, na of course hana job, maybe ametry kutafuta job, I don't know story yake, but I heard alienda kwa restaurant, hizo restaurant, akaketi hapo kwa terrace, akajiekelea tu 20 minutes, 1 hour, 2 hours, until I think kama jamaa hapo akadiscover, oh, huyu msee ameshinda hapa, what happened? Maybe waka reach out to authorities, watu wakuja, kwa sababu hapa Dubai, by the way, for those who don't know, kama hauna certificate ya first aid haufai kuguza mtu hata kama anakufa. Na ukiguza mtu unataka kusave life, it's okay, but they don't care. Wewe wakikushika in act, hiyo ni wanakupeleka jela or whatever they'll do, but hufai like pigia authorities wakuja wafanye kazi yao, but huku authorities wa huku wao respond like instantly, so it's si big deal. So ndo wakakuja wakadiscover huyu jamaa yuko sawa. I think by the time wanamrush, no, sorry, after wamediscover huyu msee amekaa hapo sana, wakapiga authority, but they decided to pull the guy inside kwa sababu kuna terrace na kuna ndani. Maybe no, jamaa I think akarespond akasema nipelekwe place kuna AC, something like that. Yani story nikipiga, I don't know, yani I think I need to kuulizia ulizia vizuri kwa wale watu wanaelewa hii story vizuri, kwa sababu ule jamaa alinipigia hii story, I don't know, pia maybe nikupigia alipigia hii story, but the guy akasema anataka kuwekwa place ina AC, maybe juu hiyo joto mingi sana. I think by the time wanamweka ndani, maybe authority wakakuwa shafika, but I think walimpronounce dead hapo hapo tu, ama alimpeleka hosi, I don't know. So bro, uliuliza hii swali hivyo ndo iko. Swali ingine nilipata hii ilikuwa way before. As nimekwambia, mostly huku kuna vitu mingi sana zina happen, especially hapa. Alafu unajua hii Dubai Ni mtaa yenye hakuna mtu ako na time ya vitu mingi, like hapa watu wako too busy, watu wako job full time, home, job full time. Most of watu wanafanya job hapa, na reason naongea Kiswahili kwa sababu mi na target wa Kenya, like, ama wenye wote wanasikiza Kiswahili kwa sababu wao ndo wanaweza relate na wao. Most of us, watu wanafanya kazi hapa, inakuanga kazi home, kazi home, so watu wana time sana ya kuangalia vitu what's happening in Dubai. Lucky for me niko job yenye, okay, mi na work 5 days in a week, so niko na 2 days and niko na free time mingi, lakini mi na spend home sana. Kama si kitu muhimu sitoki nje. So niko hiyo point hapa Dubai kuna vitu mingi sana zina happen, alafu watu wana clear mess sana, mostly gava hapa. So watu wanashikwa, watu wanadeportiwa, watu wanauliwa, but inawekwa chini ya maji, nobody knows, nobody seen nothing. Alafu gava zetu unajua, of course, ni naenda sana pale consulate, most of the time naenda hapo, I think maybe twice or once in a month naenda consulate, na nikiuliza ulizia pia wao ni kama hawana hiyo power ya kusema anything. So vitu zina happen sana hapa Dubai, na kwa wale watu wako hapa Dubai naweza waambia tu wakuwe tu careful and wakumbuke ile kitu iliwaleta hapa hasa, ile pesa kidogo unapata. I know it's a very expensive town na huku bills ziko juu sana, so try the little unabaki nayo, save, tuma home, fanya vitu zako na usijiinvolve na vitu mingi sana. Alafu gava huku, as we all know, inakonga sana, inafuatilia sana ndugu zetu wa Western sana sana sana. Na nikisema hivi sisemi nchi, si mention nchi, wao wanakuanga like wase wa Western, kama unaelewa Western African yote wanawafuatilia sana. So we Mkenya ama mwenye anasikiza Kiswahili, anaelewa Kiswahili, uki associate na wao kidogo they don't care. Wamekushika nao na unatreatiwa kama wao tu. So kuweni tu careful. Alafu point ya nne, swali ya nne, nikirudi kwa maswali, nitatry sana maswali zote nizipitie tu kidogo kidogo za Dubai nini. Hii swali ni swali watu wengi huulizwa wao reply, lakini hawa replyingi in a way that watasaidia watu. Acha nikwambie, hii mostly watu wenye wako Nairobi ama wako Kenya home, kuna jobs opportunities mingi sana hapa, lakini kuna mabrokers wengi hapo katikati wenye wanapata information before kila mtu, na hao majamaa hutake advantage sana sana sana. So kama kuna mtu anakupromise job ukiwa home, I don't know. Ni sad sana juu especially ile mtaa, kuna mtaa iko hapa inaitwa Sharjah. Sharjah kuna pia wenzetu manze wa Kenya pia wameingia kwa hizo biashara za kuscam wasee home. Try sana sana usiingie kwa hiyo mtego. I don't know, fanya tu ma research zako, lakini I prefer ukuje Dubai ama Sharjah ama Abu Dhabi, ukuje hapa kama visit. I don't know kama hiyo visa bado inakubaliwa kutafuta kazi, lakini ukuje kama visit, ujitafutie kazi. Ukipata na wasee hapa, uko na Wakenya wengi, kuna Tanzania, Waganda kidogo waongei Kiswahili wengi, lakini ukipata Wakenya try ku gather information hapa na pale. Ukikuja visit, focus kama hapa mwenyewe, kuja ujitafutie kazi, but don't pay an agent ati ili akulete hapo ufanye kazi. Kidogo hapo utapigwa bafu chafu, yani pesa itaenda. Advice yangu kama unaona hiyo is the only way out, hiyo 150 200,000, that's $2000. Eka biashara tu, fungua tu biashara biz home, fanya nayo kitu yani, hata ukienda loss ujuange hii pesa yangu nimeweka kwa biashara, but usilipe mtu please, please, please.
Usilipe mtu ati akulete hapa, sijui kuna kazi. No. By the way, this is from the Ministry of Labor hapa. Kuna watu wako certified kufanya hizo kazi, but ukipata one of them, because I know couple of them, these guys wana prefer sana kwao ni rahisi. Jamaa akiniambia, the guy from Jordan akiniambia yeye mwenyewe ana prefer cause akona watu fulani anaitishwa na kampuni fulani, maybe let's say hotel industry, wanamuitisha watu kama 40, 50, lazima mix nationalities. Yeye akiniambia na prefer afanye recruitment yake hapa Dubai. So he used to recruit back in Africa, but that was then. But vitu after, I think, COVID, vitu zimechange sana. But try ukiwa home, gather do kidogo, ticket si do mob, get visa online. Msee anaweza kufanya online, ama kama unajua msee hapa pia kufanyia visa, although pia nasikia kuna scam ya visa pia hapa Dubai wana scam watu, nitakutolea visa na kula do yako. Kama hapa tu ujitafutie kazi, kwa sababu recruiters wana recruit hapa. Ukikuwa visitor unatafuta job, sorry, mostly Kenyans ni rahisi wewe kupata kazi. Kenyans ni rahisi sana sana, yani kuna yani ukiwa na Afrika wengine, don't get me wrong, kuna high chances Mkenya atachukuliwa. Reason I don't know, wao ndo wanajua. Watu husema, "Oh, Kenya kizungu." No, kuna kitu kama hiyo. Oh, Kenya sijui hospitality. No, wao tu ndo wanajua. Na hizi vitu, by the way, to be honest, I feel like they are politically influenced. Kuna ka relationship kapoa sana mostly Kenya, gava ya Kenya na Sharjah na gava ya Kenya na Dubai, kuna relationship poa. Abu Dhabi I'm not quite sure, sijui. So yes, hiyo swali nimejibu. Jamaa aliniuliza story ya job nini, kama najua watu fulani. No. To be honest, no, sijui mtu naweza kusaidia. Sitaki kukuweka kwa mtego alafu baadaye unaniblame. Swali ingine naulizangwa ni nimejibu, yeah, crimes ziko mingi sana, na hiyo swali niulizwa na msee ako hapa. Try to, yani, try to be on the safe side, and I don't know, chagua tu mabeshte wapoa. I don't know kama lazima uko na mabeshte. Me, I think sina mabeshte, yani mabeshte wangu I think very few, but lazima kuwa kuna kitu ina happen between me and them, not just friends hanging out. Silewi, sivuti, sidu, I don't do all this. So nikirudi kwa point ya kwanza, niko Satwa hii area. Nikishapigwa haircut hapa, lazima nipige U-turn pale. That is the area the guy I think died. Jamaa alikufa pale. It's shocking, lakini ni cases mingi sana zio happen. Mostly Kenyans wenye wako hapa Dubai, ukipiga shughuli yako pale, ukienda ukivisit pale consulate, ulizia tu msee mmoja utaambiwa kuna story mingi sana. I think I'll make one video ya Wakenya, Wakenya mostly wenye wako hapa Emirates, Wakenya Emirates, dnata. Kuna issues mingi sana hapa zina happen Wakenya dnata. Hiyo story yote unaweza ipata pale kwa consulate. Najua so consulate wengine wawili hapa wataniona, lakini ni ukweli. And swali ingine nilipata ni swali ya Europe, US, Canada. I don't know. Sijai kuwa interested. First of all, America nachukia. Yani America hata nikipata passport sichukui, nachoma, sichukui. Kwa wale wanapenda kwenda huko, ukipata chance enda, though si rahisi, but I don't want to discourage you, but ukipata chance ya kwenda US, mostly now Kenyans wanapata chances sana na ni rahisi kwao kwenda Poland. Hizo agencies ukipata nini agency poa, Poland wanachukua Kenyan sana. Poland, Canada si ngumu kwa Mkenya, but try as much as you can, but si ngumu.
US, I don't know. Mi hiyo nchi no. UK Kenyans ni wengi sana I think. Alafu huku kuna niko huku niko na like watu wengi sana wametoka UK wanakuja hapa kufanya kazi. So UK, I don't know much of it. I felt like it's an old town. Dubai ni kupoa. Ukipata job poa, it's the best place to be in and na ukishapata job poa, please wasinchaini kujijenga home, si hapa. Jijenge home kwa sababu you never know, huku ni Warabuni tu wanaishi vita wasi, you never know what will happen next week, next month, next year. The best place to be in Kenya ama Africa is the best place to be in. Huko ndo kuna peace, huko ndo kuna peace of mind, fresh air, kuna humid, kuna hii joto mingi hapa. Degrees sahii inanionyesha sahii ni 40 degrees. Like 2 days ago ilikuwa 56, I don't know, 50, 56 something. So lingine nilipata ni, yeah, CV. Story ya CV, it's a sad truth, lakini yes, CVs as work as they used to be those days. Naongelelea hapa Dubai. Yeah, you need to know someone to be somewhere. Yeah, nimekujibu. But kitu ingine muhimu sana, try ongea na watu. Ukimove hapa, kama uko hapa Dubai, ukitembea tembea hivi, try ongea na watu. Hawa watu ndo wanakuchanua na watu ndo wanakuweka place unafaa kuwa, kwa sababu kuna recommendation, reference zinahitajika ni nini, hizo vitu lazima ukuwe kuna mtu wako behind. So try kuwa unaongea na watu sana, na utapata job poa. Ukipata job yenye si poa, tulia, vumilia. After one year, every one year unaweza change job, every one year unaweza change job, but not less than one year. After 6 month probation, after one year unaweza change job. Swali ingine ni, sorry, swali ya CV, swali ingine ni ban. I don't know. Yeah, I don't know. Huu mbona niliuliza hii swali? I don't think huyu ako huku. I don't know. Mi story ya ban, I think unless ufanye crime. Ukifanya crime wanakupiga jela wiki 3. I don't know, wiki 3 ama miezi 3, I'm not sure. Unless mtu mwenye ashaenda jela tuambie. Wiki 3 ama miezi 3. Then wanaku deport. Then I think that's where the ban applies. Basi sijui story za ban. I don't know mbona niulize hii swali. How will you think of that? I don't know. Hayo tu kwa sasa. Maybe next time tutaongea about jamaa wa Dinata. But I'll try as much as I can. Nitakuwa nikireply kwa videos. Me, I'm not a YouTuber, I'm not social media pale Instagram tu peke yake. Na post funny jokes, funny memes. But niko na life poa, niko, yeah. God ameni bless. But I will try as much as I can take clips mingi, at least ita reach to few of wale watu wako hawafikiwi na information from the horse's mouth. Cause niko hapa, so I understand, najua venye vitu huku zienda. Nimekaa hapa for quite some time, so I understand the country. And sijai kuwa interested kwenda nchi ingine, although I ever got a chance, because nimewacheza ball na kucheza nje, that will be a story for another day. Yeah, that's story for some, cause hata nikuja hapa it was all football. Nikianzia hapa it was all football. Yeah, but ni God tu anajua kesho ya mtu itakuwaje. Everything happens with a reason. Nitatry kuweka videos, ku reply. Sijui nitazipost wapi. I'm not active on Facebook, Instagram. It's a very long video. I don't know. I think I'll get help from someone. Nitatry. I don't know which will be the best option.
Or maybe the best platform kupost this video, whether YouTube, my YouTube nilikuwa post clips za ball, Facebook, I don't know, I just got tired of Facebook. Instagram pale, TikTok, no. TikTok sio wanaume, I think, I'm sorry, but kwa wale wako TikTok, TikTok sio wanaume. So I don't know. I'll try my best. I'll try my best to post as much as clips I can. Yeah. I hope itafikia beshte yangu bro, kila kitu kitakuwa sawa. Na wale walikuwa wanauliza story ya Dubai, what happened to the guy, nimeshawaambia, but to be honest, that is not the whole story. I maybe 60%, take 60% from me, 40% you can gather from watu wenye wanaishi hapa Satwa. I don't live in Satwa, naishi place yenye na drive 25 minutes, a bit mbali kidogo. Satwa nakuja tu kupigwa haircut na nini ingine, hakuna kitu ingine nakuja Satwa. Yeah. Apart from that hakuna story ingine niko na mingi, unless sasa nikipata time niketi nianze kuangalia Instagram messages, zile message zinakuja, na nikiona ni message positive kitu naweza ongelelea, then naweza post video hiyo kitu nijibu swali and yeah. So leo nitatry kuangalia ni wapi naweza post hizi video and zifikie watu wengi. Okay, thank you, thank you, thank you, na God bless sana. Thank you.